Mchezo wa baseball kwa historia ya huko nyuma miaka ya 1980, 1970 walikuwa wanacheza wakubwa wetu na walikuwa wanautumia sana, wanajulikana kama softball. Wakati huo ukienda kwenye store za michezo za shule za msingi au sekondari ulikuwa ukosi kukuta mpira wa softball au ulikuwa ukosi kukuta kisahani au tufe. Kwa hiyo unakuta store za michezo zilikuwa zimesheheni vifaa.
Mara ya kwanza ya kuplay baseball ilikuwa ni shuleni, secondary school, shule ya sekondari ya Kibasila. Alikuja mwalimu kutoka Japan ambaye alikuwa ni Yuki Koga. Alikuja kuintroduce baseball Tanzania, hasa hasa katika shule yetu ya Kibasila. Na ndiyo siku ya kwanza ya mimi kuipenda na kuifurahia baseball.
Sasa tumeamua tuchukue mchezo wa baseball tuufanye uwe ni mmoja wa michezo ambayo itakuwa ni kipaumbele kwa nchi yetu ya Tanzania, iletee sifa Tanzania, kwa sababu tumeanza mchezo huu kwenye shule za sekondari. Hata katiba ya chama cha mchezo wa baseball na softball Tanzania imelenga vilabu vyake vianzishwe kwenye shule za sekondari, na baadaye tutashuka chini kwenye shule za msingi ili ikija kwenye shule za sekondari wasione ugeni, na hata kwenye vyuo.
Uwanjani kuna kitu kimoja kocha anatuambiaga kinaitwa team harmonizing. Yes, iko ukinitoa nje ya uwanja ni kitu ambacho kimenifunza zaidi jinsi ushirikiano na watu wengine nikiwa nje ya mchezo.
Wa sisi kuplay baseball, wa kwanza ni kutupa akili. Pia inatusaidia kuondokana na makundi maovu, makundi machafu ya mitaani. Kwa hiyo tunatumia muda wetu vizuri kuwa hapa uwanjani kucheza baseball kwa sababu tuna enjoy na pia tupo vijana wengi, tunabadilishana mawazo.
Hiyo ni umuhimu sana mtoto ajihusishe, na tunaomba wazazi wawaruhusu watoto wajihusishe kwenye hii michezo tunayosema kama ni team sport ambayo ipo well organized.
Anya, nice one, nice one.